Operesheni ya Al-Aqsa imegeuza ndoto ya kuporomoka Israel kuwa uhalisia. Mkuu wa komandi kuu ya vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema ndoto na jinamizi la kuangamia na kuporomoka kwa utawala wa Kizayuni wa Israel sasa imegeuka kuwa hali halisi kutokana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Meja Jenerali Mohamed Bakir alisema hayo jana Jumapili mjini Tehran na kuongeza kuwa, na nukuu, operesheni hii imedhihirisha wazi kuwa hatua za kutapatapa kama kuanzisha uhusiano wa kawaida na Wazayuni kamwe haziwezi kuzuia kusambaratika kwa utandu wa buibui. Mwisho wa kunukuu. Shirika la habari la IRNA limenukuu Jenerali Bakir akisema kuwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa imefungua ukurasa mpya katika uga wa mukwama na operesheni za wanajihadi wa Kipalestina dhidi ya Wazayuni magasibu katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Jenerali Bakir ameeleza bayana kuwa uwezo wa muhimili wa mukwama katika kuunda silaha upo katika hali bora hivi sasa, kwamba hii leo mhimili huo umejitosheleza na haulazimiki kuitegemea Iran. Vikosi vya Brigade ya Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, vimeenda kufanya mashambulizi makubwa ya roketi na ya nchi kavu dhidi ya Israel. Operesheni hiyo kubwa na tata ya mukwama wa Palestina ambayo ilifanyika kwa kutumia njia za chini ya ardhi, nchi kavu, baharini na angani, pamoja na kurusha maelfu ya maroketi na makombora katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Hadi sasa imepelekea kuangamizwa mamia ya Wazayuni na kujeruhiwa maelfu ya wengine. Tuangalie undani wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kwa upande wa kijeshi na kiintelijensia. Makundi ya mukwama ya Palestina yenye makao katika ukanda wa Gaza, yaani harakati ya Hamas na harakati nyingine za Palestina, hususan harakati ya Jihadul Islami ya Palestina, juzi Jumamosi tarehe 7 Oktoba yalianzisha operesheni kwa jina la kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala wa Kizayuni. Operesheni iliyoduaza kikamilifu utawala huo na kushtukiza pakubwa. Operesheni hiyo iliyofanywa na makundi ya mukwama ya Palestina ni jambo la aina yake lisilo na mfano au halijawahi kushuhudiwa. Kwa sasa mbinu za kiupelelezi za kijeshi zilitumika ndani ya operesheni hiyo, na pia baadhi ya zana za kijeshi na silaha zilizotumiwa kwenye operesheni hiyo ni tofauti sana na zile zilizotumika katika vita vya huko nyuma vya makundi ya wanampambano wa Palestina. Ujasiri na ubunifu ulioonyeshwa na makundi ya Wapalestina katika operesheni hiyo umefichua mwelekeo mpya wa fursa kwa mukwama na udhaifu wa upande wa pili. Mashambulio hayo ya makundi ya mukwama wa Palestina yalitekelezwa kupitia nchi kavu, angani na baharini na kuhusisha maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Gaza, ambapo kambi 50 za kijeshi za utawala wa Kizayuni na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya pambizoni zilishambuliwa na wanamukwama. Wizara ya Afya ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa hadi sasa Wazayuni 1100 wameuawa, 1800 wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 750 hawajulikani walipo. Moja ya sifa muhimu za operesheni hiyo ni kufuatwa kikamilifu kanuni ya kushtukiza ambayo iliashiria kutokuwa tayari jeshi la Kizayuni kukabiliana na wapiganaji wa Palestina. Ukweli huo umedhihirika wazi zaidi katika video zilizorushwa mtandaoni zinaonyesha jinsi wanajeshi wa Israel wanavyoshtukizwa na kuangamizwa. Nathan Sachs, mkurugenzi wa kituo cha sera cha Mashariki ya Kati nchini Marekani, Brookings, amekiri kwamba utayarifu wa batalion ya Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ni wa kushangaza. Mkurugenzi wa kituo cha sera cha Mashariki ya Kati nchini Marekani, Brookings, amekiri kwamba utayarifu wa mabatalioni ya Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ni wa kushangaza. Sachs ameandika kuwa katika shambulio kubwa la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel mapema siku ya Jumamosi, makumi ya wapiganaji wa Hamas walipenya na kuingia katika mji na vijiji vya Israel chini ya mwamvuli wa maelfu ya makombora yaliyorushwa kutoka ukanda wa Gaza. Katika makala yake, jarida la Kimarekani la Wall Street Journal limetaja mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel kuwa yamezusha mshtukizo mkubwa na kuyataja kuwa ni kushindwa kwa historia kwa jeshi la Israel na mashirika yake ya kijasusi. Brian Katulis, mwanachama mwandamizi katika taasisi ya Center for American Process, anasema hii ilikuwa operesheni iliyopangwa vizuri ambayo haikufanyika kwa sadfa na inashangaza kwamba haikugunduliwa na Israel au washirika wake wa masuala ya usalama. Ni vigumu kukubali kipigo kama hiki cha historia katika kipengele cha kijeshi. Hatua ya makundi ya mukwama na mapambano ya Palestina kutumia silaha za kisasa inaonyesha jinsi makundi hayo yavutilia maana ni suala la kusasisha zana za kivita na ibra yaliyopata kutokana na vita vya hivi karibuni, hasa vita vya Karabakh mwaka 2020 na vile vya Ukraine. Miongoni mwa masuala ya kuashiria katika kipengele hiki ni utumiaji wa quadcopter zilikuwa na maroketi na vifaa vingine vya kulipua vifaru, magari ya deraya na kumwangamiza adui, na silaha hizo zimetumika kwa ufanisi. Utumiaji wa mbinu hizo za kivita umekuwa sababu ya kuharibiwa kirahisi vifaru vya Israel vya Merkava kutokana na mashambulizi kutoka juu, licha ya kuwa na mfumo madhubuti wa ulinzi wa kukabiliana na makombora ya kulenga vifaru. Mbinu nyingine mpya ni utumiaji wa helikopta ndogo heligliders kuingia katika maeneo ya jirani ya ukanda wa Gaza, jambo ambalo halina mfano wake katika uga wa mapambano kati ya Palestina na Wazayuni wa Israel. Harakati za mapambano za Palestina pia zimetumia ndege zisizo na rubani za kujilipua kushambulia zana za kijeshi na vikosi vya utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, harakati za mukawama za Wapalestina zimetumia sana aina mbalimbali za magari ya pick up na pikipiki katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ili kuhamisha wapiganaji wao, jambo ambalo limekuwa na ufanisi mkubwa katika kushtukiza jeshi la Kizayuni. Harakati za mukawama za Palestina pia zimetumia maelfu ya aina mbalimbali za rocket na makombora ya kupiga masafa tofauti, jambo ambalo limeufanya mfumo wa ulinzi wa anga wa Iron Dome wa utawala wa Kizayuni uchanganyikiwe. Na kwa sababu hiyo, idadi kubwa ya maroketi na makombora hayo yamelenga shabaha iliyokusudiwa katika maeneo mbalimbali ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni pamoja na Tel Aviv kutokana na wingi wake. Itakumbukwa kuwa siku ya Jumatano harakati za Jihadi Islami ilizindua kombora jipya la masafa marefu katika gwaride la vikosi vyake ambalo jina lake likuwekwa wazi. Kombora hilo lilizinduliwa wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 36 ya kuasisiwa harakati hiyo na siku chache kabla ya kuanza kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Hapana shaka kwamba utumiaji wa makombora hayo ambayo umbali wa masafa yake umeongezwa ni changamoto kubwa kwa jeshi la utawala wa Kizayuni. Kwa kuzingatia hayo yote, tunaweza kusema kuwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa si tu kwa sababu imebadilisha mlingano kati ya makundi ya mukawama ya Palestina na Israel, bali pia ni mabadiliko makubwa katika michakato ya kijeshi, kijasusi na silaha katika mapambano ya Wapalestina na utawala haramu wa Israel. Kwingineko, tuangalie hatua za kichochezi za Marekani kuunga mkono utawala wa Kizayuni. Kufuatia mashambulizi makubwa ya makundi ya mapambano na ukombozi wa Palestina katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Gaza, ambayo yameonyesha udhaifu na utepetevu mkubwa wa utawala wa Kizayuni, Marekani imepanga na kutekeleza hatua za kichochezi kwa kisingizio cha eti kuiunga mkono Tel Aviv na kuimarisha ari ya Wazayuni. Makundi ya mukawama ya Palestina yenye makao makuu yao katika ukanda wa Gaza, yaani harakati ya Hamas, pamoja na harakati nyingine za Palestina, hususan harakati za Jihad Islam ya Palestina, yalianzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala wa Kizayuni siku ya Jumatatu Oktoba 7 mwaka 2023, ambayo imepeleka utawala huo kuchanganyikiwa na kuibuka mshangao na mshtuko mkubwa miongoni mwa Wazayuni. Kuhusiana na hilo, Marekani inapanga kutuma manowari na ndege zake za kijeshi karibu na Palestina inayokaliwa kwa mabavu kama msaada wa Tel Aviv. Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, alisema Jumapili kwamba ameamuru kuondoka manowari inayosheheni ndege za kivita ya Gerald Ford kuelekea mashariki mwa Mediterania ili kuimarisha juhudi ya kuzuia mashambulizi ya adui. Afisa mmoja wa Marekani pia ametangaza kuwa Marekani itapeleka ndege zake za kivita kati ya 20 hadi 25 aina ya F-15 na F-35 huko Asia Magharibi kama sehemu ya mpango wa kuimarisha nafasi ya vikosi vyake katika eneo hilo ambazo baadaye zitatumwa katika Ghuba ya Uajemi. Marekani huyo amedai kuwa madhumuni ya kutumwa ndege hizo za ziada za kivita ni kuimarisha hatua za kuzuia uwezekano wa mashambulizi ya Iran au kupanua vita nje ya mipaka ya Israel. Ni wazi kuwa hatua hizo za Washington zinalenga kuupa moyo utawala wa Kizayuni na kuwatia hofu waungaji mkono wa Palestina katika eneo hili. Hata hivyo, mukwama wa Palestina sio tu kwamba hautishwi na harakati hizo, bali umeionya Washington kuhusu tukio lolote la kichochezi katika eneo hilo. Kuhusiana na hilo, msemaji wa Hamas amesema kuwa Marekani inapaswa kufahamu madhara ya kutumia manowari yake hiyo ya kubeba ndege za kivita karibu na Israel. Msemaji huyo wa Hamas amesisitiza hilo kwa kusema, na nukuu, tangazo la Marekani la kupeleka manowari ya kubeba ndege za kivita katika eneo kwa ajili ya kuisaidia Israel ni kushiriki moja kwa moja katika uchokozi dhidi ya watu wetu. Mwisho wa kunukuu. Licha ya hitilafu za kimbinu zilizopo kati ya Rais Joe Biden wa Marekani na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, Marekani ikiwa ni muungaji mkono asiye na masharti wa Israel, daima imekuwa ikivitaja vitendo vya jinai vinavyofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina, ikiwa ni pamoja na kuwaua kigaidi, kuwa ni hatua ya kujilinda utawala huo wa kibaguzi. Imekuwa ikiunga mkono wazi wazi hatua za utawala huo za kuendelea kupora na kukalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina na kuupa misaada mikubwa zaidi ya kijeshi na kifedha kati ya nchi zote za Magharibi ili kuwezesha kuendelea kutekeleza jinai za kutisha dhidi ya watu hao wasio na hatia wala ulinzi. Kuhusiana na hilo, baadhi ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, serikali ya Biden imetangaza kuwa itatuma haraka zana za ziada za kijeshi kwa jeshi la Kizayuni. Kabla ya hapo, Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, sambamba na kuashiria dhamira ya Biden ya kuendelea kudhamini usalama wa utawala wa Kizayuni, amesema na nukuu, tutahakikisha kuwa Israel inapata zana inazohitaji kujilinda. Mwisho wa kunukuu. Uhusiano wa kimkakati wa Marekani na Israel siku zote umekuwa ukiungwa mkono na marais wote wa Marekani, hususan kuzidi kuimarisha kijeshi utawala wa Kizayuni na kuupa uungaji mkono wa pande zote katika ukandamizaji na mauaji ya Wapalestina kwa kisingizio cha kujilinda ni siasa zinazopewa kipaumbele na Washington kuhusiana na Israel. La muhimu ni kwamba serikali ya Biden imekuwa na matumaini makubwa ya kufikiwa haraka mapatano ya kuanzisha uhusiano wa kawaida kati ya Saudi Arabia na utawala wa Kizayuni, lakini hivi sasa juhudi hizo zote zimesambaratishwa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Lakini hivi sasa juhudi hizo zote zimesambaratishwa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Gazeti la Marekani la New York Times limeandika kuwa mashambulizi ya Hamas dhidi ya Tel Aviv yameondoa matumaini ya Rais Joe Biden wa Marekani ya kufanya mazungumzo na kuleta mshikamano mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati kupitia kuanzisha uhusiano kati ya Saudi Arabia na utawala wa Kizayuni. Washington, ambayo hadi sasa ilikuwa imeliweka pembeni suala la Palestina, hasa kuhusu suluhisho la kubuniwa nchi mbili, kufuatia mazungumzo ya kutaka kuanzisha uhusiano wa kawaida kati ya Riyadh na Tel Aviv, hivi sasa imelegeza msimamo wazi wazi na kuchukua msimamo tofauti. Kuhusiana na suala hilo, Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, alisema Jumapili kwamba njia bora ya kutatua tatizo kati ya utawala wa Kizayuni na Wapalestina ni suluhisho la nchi mbili. Licha ya misimamo hiyo, lakini mukwama wa Palestina kupitia operesheni yake kihistoria na isiyo na mfano wake ya hivi karibuni umethibitisha kivitendo kuwa njia zinazodaiwa kuwa ni za suluhu ya amani na Israel hazina tija yoyote na kwamba haki za Wapalestina zitapatikana na kupitia mapambano na kuutisha utawala huo ghasibu matakwa yao.
Vile vile Wamarekani watatu wameuawa katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Shirika la habari la CNN limetangaza kuwa takribani raia watatu wa Marekani wameuawa katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. CNN imeongeza kuwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inafahamu kuhusu vifo vya raia wake watatu huko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala haramu wa Israel karibu na ukanda wa Gaza, pamoja na Wamarekani wengine ambao hawajulikani waliko. Inasemekana pia kwamba ubalozi wa Marekani huko Baitul Muqaddas umesasisha mipango yake ya dharura ya uwezekano kuondoa raia wake Israel kupitia safari za nchi kavu au za anga. Wapiganaji wa Mukawama wa Palestina wameanzisha operesheni kali ya pande zote na ya kipekee inayoitwa Kimbunga cha Al-Aqsa kutokeza Gaza dhidi ya maeneo ya utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu tangu Jumamosi asubuhi. Operesheni hiyo ambayo imewashtua magasibu wa Kizayuni haijawahi kutokea katika historia ya miaka 75 ya kukaliwa kwa mabavu ardhi za Palestina. Operesheni hiyo kubwa ya Mukawama wa Palestina katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu inaendelea katika siku yake ya tatu, huku vikosi vya makundi mengine ya Mukawama kama Jihad Islami na Al-Usuli navyo vikiungana na wapiganaji wa Hamas. Hizbullah ya Lebanon pia imeshambulia na kuharibu vituo vitatu vya kijeshi vya Wazayuni katika eneo linalokaliwa kwa mabavu la Shebaa kusini mwa Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.